ODM, tuko tayari. ODM, muko tayari kweli? Why is the NGC of ODM inakaa ni kama tuko kwa matanga? Eh? Ni njaa? Njaa gani bwana? Haijafika hata saa 7. Thank you. I will open the floor and I promise to give Honorable Delegate there. I can see that his hand is up. Is next to Abuka gets our... So let's do this. We can give about 5 speakers. You will mention region where you come from. Then I'll pick another region and another region and another region. And I'll also be balancing the gender, youth or wazee. If I see anyone from our PW wing, I'll also include. Thank you. Yes, he's the one.
Mimi naitwa Aden kutoka Wajir.
And just as you proceed, Vice Chair of the Legal Committee, Judy Pareno, I think a number of questions will be directed at you, so just note them down, then I'll allow you to come back and respond quickly. Yes, go ahead.
Chairman, mimi naitwa Aden kutoka Wajir. Na National Committee ya ODM ilitangaza ya kwamba kuna 29th April tutakuwa na election. Na watu kutoka Wajir 70% ni illiterate. Ni watu wachache ambao ni wafanya kazi ya serikali ama county ndio wanaangalia kama TV. Ililaunchiwa recruitment ya ODM. Kama imelaunchiwa, ilikuwa inatakana clerical officers waandikwe ili wafanye recruitment. Hao watu ya Wajir hawaangaliaga national TV, wanaangalianga FM stations ambayo ina Kisomali, lugha ya Kisomali inaongea. Swali yangu ya pili, mahali mimi nimetoka Wajir West, iko 79 polling stations. Multiply by 10, 700 something polling stations. Election itatendeka namna gani na watu watafika hiyo mahali namna gani?
Ukiendelea mbele, Elections Board, if the matter is touching on you, kindly prepare, you'll respond. Go ahead, continue to. Endelea.
Na hii kazi ya kutangaza election, kazi ya kutangaza election ni National Election Board. Si anaongea. Na kazi ya election, unajua mambo ya demokrasia katika hii nchi ilipiganiwa na Raila Odinga. Kama sio Raila Odinga tungekuwa mambo ya multi KANU bado mpaka saa hizi.
Asante ndugu, fupisha kidogo.
Kwa hivyo Tunataka ODM ifanye mambo ya demokrasi katika election.
Yes.
Ngoja.
Tafadhali uko na dakika moja tu sasa. Actually second 30 minutes, 30 seconds.
Kwa hivyo Mimi naomba election ya Wajir ilitangazwa wakati ya Ramadhani. Na unajua mwezi ya Ramadhani watu hawezi kubali kufanya recruitment. Wanakataa, wanasema mwezi ya Ramadhani ni mwezi ya baraka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi naomba election ya 29th ipostponiwe katika Wajir, iwe mwisho katika election.
Ishwe.
Na mimi naomba party leader, hiyo election ipostponiwe.
Uchaguzi ya tarehe 28 Iahirishwe. Hiyo ndiyo maombi yako, si ndio? Asante. Asante ndugu.
Mimi nimetoka ground, na mimi najua the ground iko nini.
Si umemaliza? Asante, asante sana. Hiyo tuta respond. Patia Suleha this side. I'll.